Walipo tupo, tulipo hawapo. Huu ni msemo tu ambao unatumiwa na baadhi ya walio wengi katika Watanzania. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uongozi wa Rashad Islamic Group unayo furaha kubwa kukuarifu ewe mwanachama na mpenzi wa Rashad Islamic Group kuwa sherehe za Rashadi Day mwaka 2023 zimekaribia. Sherehe za Rashadi Day zinatarajiwa kuanza tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2023 siku ya Ijumaa na kuhitimika kilele chake katika siku ya Jumapili mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu 2023. Ratiba ni kama ifuatavyo. Siku hii ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2023 saa 1 kamili asubuhi kunatarajiwa kuwa na visomo maalum pamoja na dua ya ufunguzi ambayo itaambatana kuwaombea walimu wote markazi ya Rashad Islamic Group, lakini pia kuwaombea wanachama na wapenzi wote wa Rashad Islamic Group. Dua hii itaambatana vyema kabisa na kumwombea mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana pamoja na muasisi wa Madrasatul Rashad ambaye ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Siku hiyo hiyo ya Ijumaa itakapofika saa 10:30 kutakuwa na maulidi ya kina mama. Usiku baada ya salatul Isha kutakuwa na mashindano ya Qur'an. Siku ya Jumamosi mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023 kutakuwa na tukio adhim, nalo ni la samai. Siku ya Jumapili insha Allah, ambayo itakuwa ndiyo kilele na mwisho na khatamu ya shughuli hizi, ratiba ni kama ifuatavyo. Kutakuwa na matukio mengi, lakini shika matukio makubwa mawili. Tukio kubwa adhimu la kwanza kabisa katika siku ya Jumapili tarehe 12 mwaka 2023 kutakuwa na zafa maalum litakaloanza saa 10:30 baada ya salatul asri, lakini zafa hilo litaanzia katika msikiti wa Riyadh na kupita Taifa Road hadi makao makuu ya Rashad Islamic Group. Mwisho kabisa, baada ya salatul isha, yani watu kumaliza swala ya Isha, kutakuwa na maulidi makubwa kabisa kwa wageni pamoja na wenyeji. Hapa furaha ya kila mtu itadhihirika. Unasubiri nini usiohudhuria katika sherehe hizo? Anayewaalika katika sherehe hizi ni Sheikh Alimul Allam Bamir, mudir wa Rashad Islamic Group, pamoja na uongozi kwa ujumla. Mimi Maalim Rama nitakuwepo. Wewe je? Tukutane.